Ni muhula wa pili kwa wanafunzi ambapo walitarajiwa kuwa shuleni siku ya leo, lakini kutokana na habari katika Wizara ya Elimu chini ya Mheshimiwa Ezekiel Machogu kwamba shule imeahirishwa hadi tarehe 6 wiki ijayo, ni jambo ambalo limewaacha wazazi katika njia panda washindwe cha kufanya, kwani habari hii imetolewa usiku wa manane takribani saa 8 usiku. Na kulingana na habari hii inadhihirisha namna na jinsi ambavyo serikali ya Kenya au viongozi wa Kenya hawana njia mbadala ya kupitisha ujumbe, what we call the proper channeling of the information. Iweje kwamba serikali ambayo inategemewa na wananchi, serikali ambayo ilipewa mamlaka kumlinda mwananchi na kulinda haki zote za mwananchi, wanajitokeza usiku wakati ambapo watu wamelala na kutangaza ujumbe kwamba shule imeahirishwa, ili hali wao waliweza kuona madhara ambayo mvua imeleta takribani wiki 3 zilizopita, ambayo ilikuwa ni vizuri serikali kukaa chini pamoja na washikadau wanaohusika katika elimu kupanga namna ambavyo shule zitafungwa au shule zitafunguliwa, kumpa ama kuipa muda mvua inayoendelea kunyesha kupungua. Lakini sasa ni jambo la aibu, ni jambo la kufedhehesha, ni jambo la kuhuzunisha katika sekta hii ya elimu ambapo Daktari Machogu anajitokeza usiku wa manane na kuandika barua na kuzituma kwenye vyombo vya habari kwamba shule imeahirishwa hadi tarehe 6. Najua kwamba kwao si jambo la ajabu kwa sababu hao ni watu ambao wanaweza peleka watoto wao shule wakati wowote, na kiukweli ni kwamba utapata baadhi ya watu hawa watoto wao hawasomi humu nchini. Lakini sasa mambo haya yanamkuta mwananchi piga kura na mwananchi mtoza ushuru ambaye anatoa ushuru ili ushuru wake upate kumsaidia, lakini kiukweli ni kwamba ushuru ambao anaitoa inaendelea kumkandamiza. Hebu fikiria leo hii wanafunzi wengine walisafiri jana usiku na wamefika leo asubuhi. Pengine wengine walisafiri takribani masaa 8 ndiposa wafike maeneo yao ya shule. Na wanapofika shuleni wanasikia habari kwamba shule imeahirishwa hadi tarehe 6. Lakini hiyo si ajabu zaidi. Ajabu ni kwamba utagundua baadhi ya wazazi wamelazimika kukopa pesa ili waweze kuwapatia watoto wao kama nauli waweze kusafiri. Na wanapofika katikati ya barabara au wanapofika shuleni wanaambiwa kwamba shule imeahirishwa. Sasa hebu nieleze wewe kama mtu ambaye unahitaji kupanga maisha yako. Umekopa pesa umpe mtoto aweze kufika shuleni, kisha unapigiwa simu kwamba shule imeahirishwa, utume pesa zingine mtoto apate kusafiri kurudi nyumbani. Na yote yanayoendelea ni kwamba serikali imeona madhara ambayo yanatokea katika barabara humu nchini, ambapo baadhi ya magari yamesombwa na mafuriko, baadhi ya watu wamebebwa na mafuriko. Lakini serikali hii hii haina huruma kwa mpiga kura kwa kumruhusu mtoto kwenda shule bila kutathmini hali halisi ya namna na jinsi ambavyo shule hizi zipo. Baadhi ya hizi shule ambazo serikali imemtuma mwanafunzi kwenda ni kwamba zingine zimesombwa na maji. Mengine ya hizi shule ni kwamba huwezi jua kwamba mahali kuna shule kwa sababu majengo au madarasa yamefunikwa na maji kabisa, usiweze kujua hii ni uwanja ama hii ni shule. Kutokana na kisa hiki nimekuja kubaini kwamba serikali haina huruma kwa mpiga kura, serikali haina huruma kwa mtu yeyote ambaye alimpa nafasi ya kumuongoza. Cha muhimu kwao ni kile ambacho kinaingia mezani kwao. Cha muhimu kwao ni kile ambacho kinaingia mfukoni mwao, lakini hawawezi kuangalia kilio cha mpiga kura au kilio cha mwananchi yule aliyempa nafasi ya uongozi. Jambo hili limekuwa ni aibu sana, si kwa taifa hili tu. Kumbuka kuna marais ambao wameingia humu nchini kwa kongamano la Kiafrika, ambapo tumeshamuona Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufika. Wewe umeambia watoto shule imefungwa usiku wa manane, na ili hali wewe ni kiongozi. Kwa kiasi fulani huenda tutamuondolea Daktari Machogu lawama kwa sababu yeye pia anafanya chini ya mamlaka fulani. Yeye pia anafuata sheria ya mtu fulani. Lakini iweje wewe kama waziri ambaye umepewa mamlaka ya kulinda haki ya watoto pale shuleni bado unashawishika kwa urahisi kiasi cha kwamba unaruhusu watoto wasafiri ili hali hali ya hewa si nzuri? Tumeona katika uwanja wa ndege mmesitisha usafiri wa mandege.
Mumesitisha usafiri wa ndege kwa sababu gani? Kwa sababu mumeepuka maafa. Lakini mbona msitathmini hali ya hizi shule ambapo hawa watoto wanaenda, ndiposa muweze kusema shule ifunguliwe au shule isifunguliwe? Leo hii endapo utatembelea katika maeneo ya Nyanza, maeneo ya Kano, ninaamini kwamba hamna shule huko. Endapo utaingia katika maeneo ya Homa Bay kule, ninaamini kwamba hautapata shule. Endapo utaenda katika maeneo ya Budalangi kule, hautapata shule. Lakini wewe kama kiongozi ambaye amepewa nafasi ya kuongoza watu, hauoni chochote, hauoni chochote baya, bali unawaruhusu watoto wafungue shule, ili hali ninashangaa maafa. Ninajua kwamba sisi ni wananchi ambao hatuna uwezo. Wakati mwingine kilio chetu hakisikiki. Wakati mwingine kilio chetu ni sawa na machozi ya mamba ambao wakati mwingi huenda na mvua au huenda na maji ya bahari. Lakini ni vyema kwamba serikali au wale watu ambao wanahusika katika uongozi wawe na huruma kidogo kwa wananchi. Ni nyinyi ambao sisi tunaangalia. Endapo mtashindwa kutusaidia, basi hatujui ni wapi tutakimbilia. Endapo hamtasikia sauti yetu, endapo hamtasikia kilio chetu, hatujui ni nani wa kutupanguza machozi. Endapo hamtatuhurumia na kutukumbatia kama watu au kama binadamu, hatujui ni nani wa kutukumbatia. Ni wakati ambapo taifa hili liko kwenye majonzi, na tusikubali majonzi zaidi iweze kuendelea. Tusikubali maafa zaidi iweze kuendelea. Kumbuka hali ya uchumi ya taifa hili bado halijasimama. Na kinyume na hicho, tumekuwa hivi majuzi na ajali za barabarani ambapo watu wengi wamefariki, watu wengi wamepoteza maisha yao, na leo hii tuko na mafuriko. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali, jamani, tafuta nafasi kidogo ya huruma kwa wananchi. Nenda pale Kibera uone namna na jinsi ambavyo watu wanaishi. Tembea katika miji ya Nairobi uangalie namna na jinsi ambavyo watu wanaishi. Ni vyema kama serikali tuwe na huruma kwa kiasi fulani. Shirika la Msalaba Mwekundu pia tunaomba jamani, muone watu huruma, kwa sababu ni nyinyi wenyewe mmejukumika au mmepewa majukumu ya kuwasaidia watu kutokana na maafa haya. Lakini kufikia sasa hatujaona hata mkono wenyu kwa baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutokea. Kwa waziri wa elimu Daktari Machogu, huenda haya yote yametokea pengine kwa kupenda kwako au kwa kutopenda kwako. Ni vyema wewe kama waziri ujitokeze kandamnasi mbele ya watangazaji au mbele ya vyombo vya habari upate kuwaomba wananchi au wazazi msamaha, kwa sababu kisa ambacho kimetokea ni jambo la kufedhehesha sana. Na endapo wewe pia ungekuwa ni mzazi ambao umemwachilia mtoto wako asafiri, nina imani kwamba leo hii ungekuwa mmoja wa wale wazazi ambao wamebeba matawi kwa kusema kwamba serikali hii imemdhulumu. Kwa hivyo namna ambavyo wewe waziri ungeweza kusikia kama mzazi, jiweke katika kiatu cha mzazi wa sasa ambaye umefanya mtoto wake ameenda shuleni na baada ya kufika shuleni umetangaza kwamba shule imefungwa. Nenda kwenye vyombo vya habari upate kuomba wananchi msamaha, upate kuomba wazazi msamaha, ili na wao wahisi kwamba matukio ambayo yametokea yametokea zaidi ya uwezo wako. Na kwa wazazi wale ambao wametuma watoto wao shuleni, ni wakati ambapo wewe kama mzazi unapaswa kufuatilia ujue mtoto wako yuko katika hali gani, kwa sababu ninaamini pale shuleni endapo atakaa hamna chakula, kwa sababu hakuna mipango ambayo imepangwa kwa wanafunzi ambao wamefika. Kwa hivyo ni vyema wewe kama mzazi uhakikishe kwamba umefuatilia usalama wa mtoto wako, uhakikishe kwamba mtoto wako amerudi nyumbani salama na asubiri hadi siku ile ambapo shule itafunguliwa ambayo ni tarehe 6.